Mfugaji Ulandi Doto mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Mwanavala, Mbarali mkoani Mbeya, anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa shirika la hifadhi la taifa TANAPA wakati akipitisha mifugo kwenye hifadhi ya taifa Ruaha, amezikwa huku wafugaji wakishauriwa kutolipa kisasi. Wafugaji pia wameombwa kutoichukia TANAPA kwa madai kuwa askari wanaodaiwa kufanya mauaji hayo ni wahalifu kama wahalifu wengine na kwamba vyombo vya dola vitashughulikia suala hilo. Akizungumza wakati wa maziko ya kijana huyo yalifanyika kijijini kwao Mwanavala, kata ya Imalilo, Songwe wilayani Mbarali, mwenyekiti wa chama cha wafugaji taifa John Wambura alisema chama hicho kitahakikisha haki inatendeka. Wambura alisema akiwa kiongozi mkuu wa chama hicho hatakuwa tayari kushuhudia wafugaji wakilipa kisasi dhidi ya askari waliotekeleza tukio hilo, badala yake kila mmoja atatakiwa kuzingatia sheria. Alisema viongozi wa juu wa chama cha wafugaji nchini watahakikisha wanashirikiana na familia ya marehemu kuhakikisha haki inatendeka na familia inapata haki yake. Baba mzazi wa marehemu Mzee Doto Shigela aliwaomba wadau mbalimbali kumsaidia ili familia yake ipate haki kwa madai kuwa mtoto wake ameacha mke na watoto wawili ambao watahitaji kupata malezi bora. Alisema Ulandi ndiye alikuwa mtoto wake wa kwanza na alikuwa msaada mkubwa kwenye familia, hivyo akadai kuwa maisha ya wanafamilia hao yatayumba kutokana na kutokuwapo kwake. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbarali ambaye ni ofisa mifugo wa wilaya hiyo, Agustino Lawi, alisema serikali inawathamini na inahitaji mifugo iendelee kustawi kutokana na kuwa ni miongoni mwa sekta zinazoingiza mapato mengi. Lawi alisema sekta ya mifugo ni ya pili kwa kuingizia mapato halmashauri hiyo baada ya kilimo. Mwanasheria wa chama cha wafugaji nchini Glorious Luoga aliwataka wafugaji kuhakikisha wakati wanadai haki pia wazingatie sheria za nchi ili kuepuka migogoro isiyo na ulazima. Alisema moja kati ya taratibu wanazostahili kuzingatia ni kuepuka kuingiza mifugo kwenye hifadhi na kwamba ni wajibu wa wafugaji kuzingatia utaratibu huo na kwamba hakuna haki bila wajibu. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali ambazo tumekuwekea.